Uchawa umetokea wapi? Umesababishwa na nini? Ni mazingira gani yanapelekea kuwe na uchawa, kuwe na mahaba?
Asante sana. Kama uchawa alivyo define psychologist ni forcing acceptance, kama ni manipulation, when there is a feeling of you not fitting into something, lakini unataka umanipulate ili upate, uonyeshe kwamba upo, ili mtu akupe kitu. Unafanya si kwa sababu ni kitu uko genuine, wala hakitoki moyoni, lakini ni ile kuonyesha kwamba na mimi nimo na nakufanyia ili unifikirie kesho. Mimi nadhani kimetoka wapi? Umeuliza hiyo swali. Kwanza ni nature ya mwanadamu. Naturally mwanadamu ana hicho kitu, akipata opportunity ya kumanipulate atamanipulate. Na hiyo ni nature inayotokana na opportunities zilizopo. Anaona kwamba sasa kama watu wengine wana manipulate na wanapata, sasa why not me? Kama ninaweza nika pretend nikafanya usanii na mambo yangu yakaenda, kwa nini nisifanye? Kwa hiyo inatokana na hali halisi tu, contextual circumstances ambazo zinaweza zikamfanya mtu akafanya kitu kwa sababu hicho kitu kinaonekana kinalipa. Unatoka wapi? Mazingira yanayopelekea mtu afanye kitu kwa sababu mazingira yenyewe yameruhusu hiyo hali. Kwa hiyo sasa kama mimi naweza nikaja nikakwambia habari za mke wako na wewe ukakubali ukasema kwa sababu Mama Grace umeniambia habari za mke wangu hata kama sio za kweli, basi mimi nitakupa, chukua hii cheki. Kwa nini mimi nisifanye hivyo? Kwa hiyo ni hali ambayo tumeikubali, tumeitengeneza na tumeiona ni sawa, tumeiaccept. Hakuna anayekemea, hakuna anayeona huu ni usanii, hakuna anaye unfold hicho anachoambiwa kama hivi ni cha kweli. Tena unaweza ukachukua hata hatua ya kuwaadhibisha wengine au ya kuwapa wengine adhabu kwa kuambiwa umbea au maneno ya watu wengine ambayo pengine sio ya kweli. Au kwa upande mwingine, huyo anayekuja kufanya uchawa na yeye anataka atumie hiyo nafasi ya kujiosha, japokuwa yeye mwenyewe ni mchafu, lakini kwa sababu hii nafasi ya kujiosha ipo, why not? Kwa hiyo mimi kwa mtazamo wangu naona mazingira tunayatengeneza wenyewe, na katika leadership hiki ni kitu mimi naweza kusema unacceptable.
Asante Mama Grace. Nikija kwako Joram, tumesikia kwamba bado natafuta kufika chini ya chanzo hasa cha uchawa. Ni tatizo la kukosekana kwa fursa, ni tatizo la kukosekana ajira, ni tatizo la nini? Wewe kijana, tuambie.
Asante sana. Ingawa leo tutakuwa tunazungumza mambo ya dini na utamaduni, lakini sichelei kusema pia kwamba hata uchawi wenyewe naona ni kama dini mpya. Uchawi wenyewe ni dini na ina waumini vile vile, na dini hii ikiwa katika taasisi, utaona kwamba waumini wa ile dini watakuwa na sifa za kujikomba kwa bwana mkubwa. Kwa hiyo wakijikomba kwa bwana mkubwa ni kwa sababu wana nia na dhumuni la kupata kitu kutoka kwake. Inaweza kuwa ni hisani, inaweza kuwa ni kitu fulani fulani, chochote kitu. Kwa hiyo ni dini ambayo imebuniwa katika siku za leo, hasa kwa sisi vijana. Unaangalia ungeenda njia fulani hivi, njia ambayo inatakikana kutia jitihada katika kazi, kuheshimu kile ulichopangiwa. Mtu anaweza kaona njia ile ni ndefu na ina vumbi, ina vikwazo vingi. Sasa ili afike upesi anakotarajia kwenda, basi anakuwa muumini wa dini mpya uchawa, na kazi yake inakuwa ndio vile kusifia, anasifia hata ambapo wakati mwingine Ilikuwa hapastahili kusifiwa. Hii ndiyo dhana ambayo tuko nayo katika jamii, na Kiswahili fasaha cha uchawa ni ubarakala. Ubarakala ni ile ile kujikomba kwa mwenye nacho kusudi akutazame. Na pia ukiangalia kutokea kwake, asili yake ni kwamba ilikuwa inatoka kwa mtu mdogo, na tangu zamani watu wakubwa walikuwa wakiona hiyo dalili walikuwa wanawasigina au chawa, kwa sababu chawa anasiginwa na mwenye nguvu akionekana. Hata katika maandiko unaona bwana mmoja alikopo, bwana mdogo ni kijana kama vile vijana wa sasa, anamfuata Bwana Yesu anamwambia mwalimu uliye mwema. Sasa lile neno tu mwalimu uliye mwema, Bwana Yesu akaona hii ni ile dalili ile ya kumsifia sifia kusudi apate kitu chochote kutoka kwangu. Akamwambia, kwa nini unaniita mimi mwema bwana? Mimi si mwema, aliye mwema ni Mwenyezi Mungu. Naona akamsigina yule chawa ambaye alikuwa anataka kuja juu. Na pia hata hapa Dar es Salaam dalili hizo zilikuwepo tangu kipindi cha Mwalimu Nyerere. Halmashauri ya jiji la Dar es Salaam ilitaka iondoe ile sanamu ya Singo hapo Posta, iweke sanamu ya Mwalimu Nyerere. Lakini Mwalimu Nyerere kwa sababu alikuwa na utashi, akaogopa kwamba hao wangeweza kulifanya hata Mungu mtu hawakawii hao wanatafuta fursa. Basi mwalimu akakataa, akasema sasa hii ni nchi si ya kisultani, ni nchi ya kupokezana vijiti. Mtu fulani anakimbia anamkabidhi mwingine, akasema acheni, mkiweka sanamu ya kwangu na wengine watakaokuja muweke, mtaweka sanamu ngapi? Akakanyaga ile hali ya uchawa ambayo ilikuwa inataka kuibuka. Na vile vile alipotoka Toronto, Canada, alikuwa tayari ameshabatizwa udaktari wa heshima, amepewa cheo kikubwa kile mwaka 1962. Wenzake pale ofisini wakaanza kumuita Dr. Nyerere, Dr. Nyerere. Sasa kipindi kile pia wasomi walikuwa wachache sana. Yeye alikuwa tayari ana masters MA kutoka Scotland, Edinburgh. Akaona hao wataniweka katika mlima wa tofauti, badala ya kuheshimiwa nitaanza kuogopwa. Akaikanyaga pia ile hali, akasema mimi ningependelea ninyi muendelee kuniita mwalimu, hii udaktari huu akaweka kando. Kwa hiyo tunaona kwamba dalili hizo zilikuwepo tangu zamani za hii dini mpya, lakini wale wenye mamlaka, wenye nguvu walikuwa wanasigina hizo dalili. Naona hata Nelson Mandela ametoka gerezani mwaka 1990, na watu walikuwa wanatazamia labda angeweza kutoa kauli fulani fulani hivi za kujiona ni mwamba kwamba nimeshinda gereza na nini na nini, lakini aliposimama mbele Nelson Mandela akasema kwamba I stand before you not as a saint, I stand before you as a servant of you the people. Na pahala pengine watu wakawa wanamsema sema vizuri, akasisitiza kusema kwamba I am not a saint. Watu walikuwa wanamuona kama ni malaika. Anasema I am not a saint unless if you think of a saint as a sinner who keep on trying. Kwa hiyo hawa watu wakubwa walikuwa wanaogopwa wakipandishwa juu, wanajua kwamba ni wakubwa, lakini hawataki zile hali, wanazikataa, wanasigina wale chawa.
Wanafanya kusigina. Sawa sawa.
Uchawa, neno lenyewe chawa, chawa ni parasite. Sasa ukiangalia sifa ya parasite ni mtu ambaye kazi yake ni kunyonya tu, na ukiangalia kibiolojia anapatikana kwenye obligate parasite, sawa eh? Sasa huyu ni mtu ambaye hawezi kucomplete sifa ya obligate parasite ni mtu ambaye hawezi kucomplete ile life cycle without depending on someone else. Kwa hiyo yani ukimtenganisha na yule host organism ambaye parasite ana feed off, maana yake ni kwamba huyu mtu hawezi kureproduce, atakufa. Na ndio sifa ya uchawa kwamba najikomba kwako kwa sababu una pesa ili na mimi sasa nipate. Kwa hiyo na kwa sababu hiyo sasa it makes me complacency and it makes me complacent and it makes me lazy. Unaona? Sasa sifa kubwa ni kwamba nataka shortcut, nataka kitu cha kufanya ili nipate pesa, ili nipate umaarufu. Kwa hiyo kwa mfano labda Joram ni maarufu, nikijiambatanisha naye na mimi nitaonekana ni maarufu. Sasa vitu viwili vinatokea katika jamii yetu ya leo. Jambo la kwanza ni kwa sababu solution hili.
Tafadhali nenda kwenye suluhisho sasa.
Jambo la kwanza inabidi vijana wetu wawe na self awareness. Hatujitambui.
Hatujitambui, ndio maana tunafuata mkumbo na ndio maana tuna, yani, we are tossed to and fro. Kwa hiyo lazima hata mitaala yetu shuleni lazima tuweke masomo ya kujitambua, na kwa sababu tunazungumzia dini, viongozi wa dini tuwe na hizi session kwamba you have to know who you are, na katika kujitambua lazima ujue your strength and your weaknesses. Suluhisho la pili ni tuache kupenda shortcuts, kwa sababu mtu yuko lazy, anaona siwezi kufanya kazi, kwa hiyo ngoja nijiambatanishe na mheshimiwa Nape hapa, najua nitapatapata vihela hela kila mwisho wa mwezi au from time and again. So we are lazy, na hiyo it cascades down kutoka kwenye roots za mfumo ambao tupo. Kwa hiyo suluhisho la kwanza, lazima tuweke elimu ya kujitambua mashuleni, kwenye taasisi za kidini, hata maofisini.
Asante sana, asante sana, asante sana, suluhisho zako.
Na suluhisho la pili, yes, lazima tu create hiyo utamaduni. Asante sana.
Naitwa Baruani Mshale, ni mkazi wa Dar es Salaam. Katika hii mada ya uchawa na yale ambayo tunajiuliza, na Profesa Asad ametuchallenge kusema kwamba ile tafsiri tunayoipa ndio inaweza ikawa ikafanya uchawa ukawa kitu kibaya ama isiwe kitu kibaya, lakini yenyewe ni phenomena tu. Sasa mimi nitakachosema ni kwamba kwa kuangalia yanayoendelea naweza nikajikuta nasema kwamba uchawa ni kitu kibaya kwa sababu kuna hii dhana pia ya chawacracy ambayo ni kinyume sasa cha meritocracy, kwamba hii chawacracy watu wanapata fursa kwa sababu ya huko kujipendekeza, inaenda kuua ile meritocracy, watu kuweza kupata fursa kwa kutumia zile merits ama uwezo walionao wa kuweza kufanya yale ambayo wanatakiwa kuyafanya katika zile taasisi. Lakini mwingine atauliza vile vile kwamba inawezekana tumetengeneza haya mazingira ya chawacracy kwa sababu hata hiyo meritocracy haina mazingira, kwa sababu watu hawana hata hizo merits zenyewe. Mfumo wetu wa elimu hauwapatii wahitimu wetu zile stadi na nyenzo muhimu za kuweza kufiti katika maeneo ambayo wanatakiwa kufiti. Kwa hiyo kwa sababu hawana zile stadi muhimu, basi watatumia hiyo kujipendekeza ili waweze kupata hizo fursa. Kwa hiyo tatizo hili ni kubwa sana, ndiyo linaanzia katika ngazi ya familia, lakini hata katika mifumo yetu ya elimu, mifumo yetu ya uongozi linaendelea kuwepo, na linaendelea kuwepo kwa sababu linawanufaisha wale ambao wapo katika zile nafasi ambao hawako tayari kukosolewa, hawako tayari kusikiliza mawazo mbadala, ila wako tayari kusifiwa tu. Kwa hiyo watawasogeza wale chawa wazidi kuwa karibu yao ili na wao waweze kuendelea kufurahia. Na kwa kumalizia tu, tunazungumzia hapa vijana, lakini chawa si vijana peke yake. Mifano iko mingi sana ya watu ambao si vijana ila wamefanya uchawa. Sitataja hiyo mifano nisije nikamvunjia mtu yoyote heshima yake kama bado anayo, ingawa ameonyesha uchawa kwa kiasi kikubwa. Lakini hawa chawa walio na umri mkubwa na katika nafasi kubwa, inawezekana wao ndo wanakuwa sasa role models ya vijana kuweza kuiga, kwa sababu wanaona kama hawa watu wazima, watu wakubwa wametumia uchawa kupata hizo fursa, kwa nini na wao wasizitumie? Kwa tunapojaribu kuangalia nini tufanye, itaanzia kwenye ngazi ya kifamilia, lakini mpaka ngazi ya kitaifa, itagusa vijana na wasiokuwa vijana. Asante.